Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Kanuni za kuinua uchumi wa watu wa Mungu. Masomo kama haya ya uchumi kwa bahati mbaya hayafundishwi sana makanisani. Tunafundishwa sana kuhusu upendo, kumjua Mungu, utakatifu, maombi, imani, mambo kama hayo tunafundishwa sana. Lakini mambo yatakayosababisha mifuko yetu iwe na hela, hayo hatufundishwi. Na hiyo ndiyo sababu Wakristo wengi makanisani hawana hela. Hawana hela. Na hata tukisema jamani toeni, mtu anatoa mpaka tone la mwisho 1000. Hawezi kwenda zaidi ya hapo, maana hana. Kwa hiyo ukizungumzia utoaji anakusikiliza, anasema tu natamani ningekuwa nayo nitoe. Hana. Majumba mazuri ukiyaona huko utaambiwa hayo sio ya Wakristo. Hayo sio ya Wakristo. Magari mazuri hayo sio ya Wakristo. Wakristo wananunuaga yale maskrepa, wanaanza kuyafufua. Lakini Mungu hakukusudia hivyo. Sisi ni watoto wa Mungu. Tunasema baba yetu Mungu ni tajiri. Baba yetu Mungu ana fedha na mali na kila kitu ni vyake. Sasa kama vitu vyote ni vya baba yetu Mungu, mbona hizo hela hatuna? Mbona huo uchumi kwetu mgumu? Ndio maana leo nikaona pamoja na mambo mengine yote ya muhimu tujifunze, leo nataka nikufundishe kanuni za kufanikiwa kiuchumi kama mtu wa Mungu, ili uwe na sadaka ya kumtolea Mungu, ili uwe na fedha za kuwasaidia wahitaji, ili uweze kuwalea watoto wako vizuri. Hata ukizeeka unaacha ulisi. Sasa wewe unazeeka unaondoka hivi hivi, hamna hata kitu watoto wanabaki nacho. Huna nyumba, huna gari, vitenge vyenyewe vimeshapauka, ndio watakavyolithi. Maisha yako yote umeishi kwa ziki, kwa shida. Lakini hayo sio mapenzi ya Mungu. Ndio maana Mungu amesema nami leo nifundishe somo hili la kanuni za kuinua uchumi wa watu wa Mungu, ili watu wa Mungu pia wafanikiwe. Amen. Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Hosea 4:6, maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, na mimi nami nitakusahau wewe. Hosea 4:6. Watu hawaangamii kwa kukosa maombezi. Maombezi tunayo mengi, upako tunao mwingi. Lakini maandiko yanasema watu hawaangamii kwa kukosa maombezi, wala hawaangamii kwa kukosa upako. Kinachowaangamiza watu ni kukosa maarifa, knowledge. My people are perish because of lack of knowledge. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa kama haya ya kutafuta pesa, maarifa kama haya ya kuwa na hela. Ni maarifa tu. Mtu yeyote anaweza kufanikiwa kiuchumi, awe amesoma au hajasoma, awe na kazi nzuri au asiwe na kazi nzuri. Mara nyingi sana tunadhani wenye kazi ndio wanaweza wakafanikiwa kiuchumi.
Mimi hapa nilikuwa nafanya kazi za kuuza maji, maji ya toroli. Kule Dar es Salaam kuna maeneo yana shida ya maji. Nilikuwa nasukuma mkokoteni wa maji, nauza maji mitaani. Mimi hapa nilikuwa nauza machungwa barabarani, machungwa yale ya nachonga machungwa hivi nauza. Mimi hapa nilikuwa nafanya kazi za kuchimba mashimo ya takataka. Zamani hakukuwaga na mashimo ya magari ya kukusanya takataka kule mjini. Kwa hiyo nilikuwa naenda naomba tenda kwenye nyumba za watu, shimo likijaa nafukia, naenda nachimba lingine. Zilikuwa kazi zangu hizo. Lakini leo ukiniangalia unaniona kama mchimba mashimo ya takataka. Leo hii inafanana na mtu msukuma mkokoteni wa maji? Hapana. Leo hii nimefanikiwa. Mimi nazunguka Afrika kuwashauri viongozi na ninalipwa pesa nyingi tu na Marekani. Nafanya kazi na serikali ya Marekani pia. Niko Tanzania lakini pia nafanya kazi na serikali ya Marekani kwenye kitengo chake kinaitwa United States Institute of Peace, taasisi ya amani ya serikali ya Marekani. Kule pia nalipwa mshahara kabisa kama mfanyakazi wao. Wananituma kuwashauri viongozi mbalimbali Afrika ambao wanapitia changamoto mbalimbali. Lakini ndio yule alikuwa msukuma mkokoteni. Huyo huyo. Na kampuni ya usafiri, nasafirisha, nakodisha magari. Hizi Costa hizi, magari madogo, magari ya kati, zinakujaga mpaka huku Tukuyu. Zinaleta maiti huku, huku Kyela huku, zinapitaga hapa, zinaenda mpaka kule. Lakini mimi ambaye namiliki kampuni hiyo ndio ambaye nilikuwa naendesha mkokoteni, nasukuma mkokoteni. Mimi ndio nilikuwa nachonga machungwa. Lakini leo na kampuni. Leo naweza kaajiri wafanyakazi wengi na wafanyakazi wengi ambao wananitegemea mimi kuwatunza, kuwalisha, kuwalipa. Kwa hiyo tatizo sio elimu. Unaweza ukafanikiwa hata na elimu yako hiyo ndogo. Tatizo ni kukosa maarifa, knowledge ya namna ya kufanikiwa. Kwa hiyo nataka nikupe basic skills to successful life. Hatua za msingi za kufanikiwa. Kwa hiyo watu hawaangamii kwa kukosa maarifa, wala watu hawaangamii kwa kukosa upako. Watu wengi wana upako, lakini upako bila maarifa ni maangamizi. Upako bila maarifa ni maangamizi. Wenye upako wengi ambao hawana maarifa, ule ule upako huwa unawaua. Ukiwa na upako mwingi na hauna maarifa, huo huo upako ndio utakuwa kisu cha kukuua tena mwenyewe badala ya kukupeleka mbele. Kwa hiyo tunasema Wakristo wengi wanalenga kumiliki baraka nyingi, baraka tele watakapofika mbinguni, lakini wanashindwa kuzingatia kanuni za kumiliki hizo baraka kuanzia hapa duniani. Kila mmoja hapa ukimuuliza ana matazamio makubwa, akifika mbinguni taishi kwa raha. Ukifika mbinguni, huko mbinguni tutakula na kunywa na mwanakondoo. Kwa nini usile na kunywa hapa kabla hujala na mwanakondoo? Tutaishi kwa raha mstarehe huko mbinguni. Kwa nini usiishi kwa raha kuanzia hapa? Hapa ukaishi kwa raha na kule mbinguni pia ukaishi kwa raha. Hapa ukala vizuri na kule mbinguni pia ukala vizuri, pamoja kwenye karamu ya mwanakondoo. Mungu anataka tufanikiwe hapa na kule juu. Marko sura ya 10 mstari wa 30. Marko 10:30, maandiko yanasema, ila atapewa mara 100 sasa wakati huu, nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia.
na katika ulimwengu wa uzima wa milele. Kwa hiyo Mungu anataka baraka tuzipate hapa, mafanikio ya kiuchumi tuyapate hapa, tuishi maisha mazuri hapa, na kisha tutakapoenda mbinguni pia tuweze kuishi maisha mazuri. Tusiyalenge tu ya kule, tuyalenge na ya hapa pia, na inawezekana. Kwa hiyo leo nitazungumzisha, huo ulikuwa ni utangulizi. Leo nitazungumza juu ya kanuni 12 za mafanikio ya kiuchumi. Na hizi kanuni mtu yeyote akizichukua zinamsaidia. Mtu yeyote ule, awe Mkristo, awe Muislamu, awe Buda, awe hana dini, yote zinamsaidia. Juzi juzi niliitwa na serikali kuwafundisha makatibu au masekretari wote Tanzania nzima, na wakaniambia tunataka uwafundishe hawa namna ya kufanikiwa kiuchumi, pamoja mbali na mshahara wao, yani wasitegemee tu mshahara, mbali na mshahara wanawezaje wakafanikiwa kiuchumi. Na niliwafundisha hizi kanuni na nikawaambia mtu yeyote akizitumia hizi kanuni, haijalishi dini yake, haijalishi elimu, atafanikiwa kiuchumi, atamiliki pesa, atamiliki mali na Mungu ndani yake. Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili. Waraka wa tatu wa Yohana 1 mstari wa 2. Maandiko yanasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Naomba ufanikiwe katika mambo yote. Mungu anataka tufanikiwe kwenye mambo yote. Na kama ambavyo tumefanikiwa kiroho, basi na kwenye mambo mengine pia tufanikiwe. Wakristo wengi wamefanikiwa kiroho tu. Wanaomba, wanajua kuomba, wanajua kufunga, wanajua kumtafuta Mungu. Upande wa rohoni tuko vizuri. Tuko vizuri. Lakini upande wa mifukoni, mifukoni humu hamna kitu. Simu zetu, Tigo Pesa inasomaje? Tigo Pesa yako saizi inasomaje? M-Pesa yako saizi inasomaje? Airtel Money yako saizi inasemaje? Zero. Hata vocha tu una. Walio wengi mlio na simu sasa hivi, ukitaka kumpigia mtu uwezi, unamtumia tafadhali nipigie. Unakopa mpaka kwenye Tigo, unakopa 300, unakopa 100. Ukijiona mpaka uko kwenye level ya kukopa 100 Tigo, basi ujue wewe una hali mbaya sana kiroho, kwa sababu unaishi na baba mwenye mali ambaye una uwezo wa kuaccess hizo mali za babako, mpaka unakopa 100. Kwa mimi nataka simu yako iwe na hela. Simu yako ukicheki Tigo iko full. Yaani salio ukiangalia pale Tigo Pesa, imeikaa ya kutosha. Ukienda Voda, M-Pesa imejaa ya kutosha. Airtel imejaa ya kutosha. Hata siku usipokuja kanisani, unampigia tu simu mchungaji, unamwambia mchungaji, nimeshindwa kuja ibadani leo, hebu nitajie nikumbushe namba. Nataka niachie sadaka hapo. Sijaja kanisani lakini mimi naachia sadaka iende kafanye kazi ya Mungu. Unachukua simu yako pale, ta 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 ta, Pastor, nimetuma 50 hiyo sadaka yangu ya leo. Sio fungu la 10, yani hiyo sadaka tu. Na inawezekana. Mimi nawafundisha haya, mimi nimewafundisha washirika wangu. Kwa hiyo washirika wangu wasipokuja kanisani, sadaka wanatuma kwenye simu.
Hajaja ibadani, lakini ananipigia simu ananiambia, mchungaji, leo nimebanwa na kazi, sitakuja kanisani. Kwa hiyo sadaka ya shukrani hii hapo, sadaka ya kawaida hii hapo, sadaka ya nini hii hapo, jumla 66 hizo nimerusha. Sisi tunachukua 66 zile tunazitoa, tunaziweka kwenye chombo cha sadaka. Huyu mtu ana hela, kwenye simu zipo hela, kwenye akaunti ziko hela. Kuna wengine anapiga simu anasema, mchungaji, nataka nirushe hela, nitumie account number. Namrushia account number. Hela ipo. Na wewe inawezekana ukawa na pesa na ukaishi maisha mazuri. Maandiko yanasema uishi kiroho vizuri na katika ufanikiwe kiroho na katika mambo mengine. Kanuni ya kwanza ya kufanikiwa, weka mambo yako katika mipango na mahesabu. Kanuni ya kwanza ya kufanikiwa kiuchumi, weka mambo yako katika mipango na mahesabu. Watu wengi sana leo, hasa watu wa Mungu makanisani na kwenye taasisi za kiroho na baadhi ya wafanyabiashara na hata wanafamilia nyingi, hawajali sana mambo ya mipango na mahesabu. Makanisani humu, mipango ya nini? Mahesabu ya nini? Kinachokuja unakitumia, kinaisha, unasubiria kingine, muujiza mwingine utokee. Na wenyewe ukija unaisha, unatumia hela kadri zinavyojiri. Huna mipango, huna mahesabu, hauwezi kufanikiwa kiuchumi. Hauwezi. Mikono yako itakuwa inashika hela mara kwa mara, hela zisizokaa. Baada ya muda si mrefu unajikuta zile hela ulikuwa na hela nyingi, baada ya muda si mrefu una hela. Kuna watu kule nyumbani wananipigiaga simu wananiambia, mchungaji niombee. Yaani mimi si kuna kama laana fulani hivi. Namuuliza kwa nini? Nasema yani nikipata hela haikai, yani inapotea. Nasema he, inapotea ina kama chuma ulete, yani wanakuja wanaisomba, unakuta tu hela hamna, au inakuwaje? Sio chuma ulete tu, yani naitumia tumia tu, baada ya siku mbili tatu najikuta sina hela. Kwa hivyo haipotei. Hela haijatengenezewa mfumo, haijatengenezewa mfereji, haijatengenezewa mahesabu, haiwezi ikakaa, haiwezi ikadumu. Mambo mengi yanaendeshwa bila mipango wala mahesabu. Sasa hivi tuko mwezi gani sijui. Toka mwezi wa kwanza umeanza, umewahi kupiga mahesabu na kuweka mipango ya mwaka huu? Mwaka 2018 unataka ufanye nini? Unataka ufanikiwe wapi? Unataka kuachivu nini? Umewahi kuweka huo mpango? Walio wengi hawaweki hiyo mpango. Na usipoweka mipango huwezi kufanikiwa. Ndio maana bunge huwa linakaa, linaweka mipango, linaweka bajeti. Mwaka huu tunataka kwenye eneo la mafuta tufanye hivi, kwenye eneo la madini tufanye hivi, kwenye eneo la vinywaji, kwenye bia pale ndo tuongeze ushuru. Huku kwenye road license huku tuondoe road license tuingize kwenye mafuta. Tutawapata watu wote, hata wale ambao hawataki kulipa road license. Mafuta lazima wataenda kununua. Hamna gari ambalo litaenda bila mafuta. Lakini tukiacha huku road license huku, wanaweza wakawapa trafiki viongohongo 5,000 elfu ngapi, serikali ikakosa kodi. Kwa hiyo jamani, tuhamishe kodi, tuitoe road license, tuitumbukize kwenye mafuta sheli huku, kila mtu atapita huko. Mipango hiyo, malengo hayo. Na wakifanya hivyo wanafanikiwa. Mtu ambaye Januari itaanza mpaka Disemba inafika hujaweka mipango yoyote, hauwezi kufanikiwa na utakufa maskini. Na wewe ukifa maskini, Mungu haimsumbui.
Mungu ni sawa tu, na hautakuwa maskini wa kwanza kufa. Hata kama umeokoka unampenda Mungu kwa hali ya juu sana, usipofuata kanuni hizi utakufa kama mtakatifu maskini. Utakufa kama mtu, utakufa kama maskini aliyekuwa anampenda Mungu. Na mbinguni utaenda, lakini utaenda mbinguni ukiwa umetokea kwenye nini? Kwenye umaskini. Na hautakuwa wa kwanza, utakutana na mwenzako kule anaitwa Lazaro. Alimpenda Mungu, alikuwa mcha Mungu, lakini alikuwa hana kwa kulala. Alikuwa hana chakula, alikuwa anakula na mbwa. Tena sio anakula na mbwa, anasubiria mbwa washibe ndio yeye ale. Lakini maandiko yanasema alipokufa, alienda mbinguni. Alienda mbinguni kabisa, tena alikaa kifuani kwa Ibrahimu. Lakini utokaji wa hapa chini hapa, alitoka hoe hae. Lakini kuna mtu mwingine anaitwa Ibrahimu, na yeye pia alikuwa mtakatifu, na yeye pia alikuwa mtu wa Mungu. Alipokufa aliacha ndugu anagombania mali. Alikuwa tajiri. Kwa hiyo maisha yote utakayoyachagua utaenda nayo. Unaweza ukaishi maisha ya mafanikio hapa duniani na kisha mbinguni. Lakini pia unaweza ukaishi maisha ya umaskini hapa duniani na kisha ukaenda mbinguni kama ulikuwa mtakatifu. Sasa mimi nataka ufuate kanuni hizi uweze kufanikiwa kiuchumi. Weka mipango yako katika mahesabu. Mafanikio ya kiuchumi yanahitaji mipango, yanahitaji mahesabu, ili uweze kuona unapiga hatua kwa kiasi gani katika mambo ya kiuchumi.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.